Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa na Latifah. Tunapiga naye story kidogo maana tunajua siku sio nyingi sana. Ametoka kupigana na mamake mkwe. Kumpiga mamake mkwe kwa sababu ya mtoto. Wenzake wamekuja wanamlaumu, mamake mzazi anamlaumu, hata mamake rafiki yake Mama Salama naye anamlaumu. Latifah, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Vipi kwanza maendeleo, mtoto vipi? Kuna dalili ya kumpata au umeshampata kabisa au vipi?
Mtoto mimi bado sijampata. Kule kwa mama wangu nilipewa siku mbili. Siku mbili, katika hizo siku mbili bado, ambao ni leo na kesho. Kwa kesho Mungu panapo majaliwa, atakapojalia salama, mimi nitaenda kumfuata mwanangu.
Kuna maneno tunayasikia hapa kwamba mamko anahitaji kuombwa msamaha ili ndo amwachie mtoto. Inaonekana mtoto tayari yupo salama.
Yeye kama anasubiria mimi labda nitamuomba samahani, sidhani na wala sitegemei hilo. Na sijui itakuwaje kuhusiana na swala la samahani. Si unanielewa? Kwa hiyo yani kama anategemea kuhusiana na hilo, mimi ninachohitaji ni mwanangu, na kuhusiana na sala, na nini msamaha sidhani. Sababu mimi Latifah anajijua. Kwanza kwa sasa hivi jinsi mateso nilopitia kuhusiana na familia yangu, mimi mwenyewe madhila nilopitia kuhusiana na mume wangu, huyu mama ni mateso mangapi amenipitisha nilikotoka, na sasa hivi ambapo nipo naambiwa hadi nimempiga, ikiwa bado sijampiga, labda ndo natarajia kumpiga. Kwa sasa hivi bado naonekana mimi mkorofi, nimempiga mama mkwe, ila mimi bado sijampiga. Na siwezi kumpiga mama yangu mkwe. Alikuwa, ila siwezi, sina adabu hiyo. Na kama anategemea swala la samahani mimi kumuomba, siwezi kumuomba samahani kwa sababu mimi ninachohitaji pale ni mwanangu. Hayo mengine atafuata baadaye.
Lakini tumeona watu wa karibu yako kama Mama Salama naye analaumu, kwa nini ulienda kumpiga mkweo?
Mama Salama atalaumu. Lakini Mama Salama nilimuacha siku zile kutokana na huo ushauri usiokuwa na kichwa wala miguu. Nikaona nimuache. Ndio maana siku zile tukio langu nilienda mimi kama mimi. Nikamwambia naomba ndugu yangu nisubiri. Sababu nilikuwa najua kitakachotokea kule ni nini. Asijikute yeye ni mwema sasa hivi kwa sababu siku zile sikuenda naye. Sababu yeye katika wakorofi mimi mwenyewe nasubiri. Yeye ndo mkorofi zaidi yangu. Lakini nikaona ningeenda naye tungemshika yule, tungeonekana tumempiga watu wawili. Hata angeenda polisi sisi tungekuwa hatuna sheria. Tena bora hata mimi nilivyoenda mwenyewe, ndio maana muona mpaka leo hata polisi hajafika. Kwa sababu nimeenda mwenyewe. Light ningebeba mtu mwingine, sasa hivi ingekuwa ni kesi. Angeona kama mimi nimemvamia. Ndio maana nikamwambia Mama Salama, wewe baki, mimi nitaenda mwenyewe.
Unatushangaza kweli, unatushangaza kutokana na kwamba wewe uliamua kabisa ukaamua kumvaa mama mkwe na unasema bado hujampiga. Unamaanisha nini usema bado hujampiga?
Namaanisha yule mama alianza mwenyewe tu kunikunja, kanikunja, kanikaba kishenzi. Lakini mimi nikaona mambo yasiwe mengi. Na ndio maana nikawa namtoa ule mkono aniache. Wakati namtoa ule mkono yule mama akazidi kunikunja. Mimi ndo nilipomshika ule mkono imbadi anitoe. Yeye ametrendisha kama mimi nimemkaba, sio nimempiga. Mimi siwezi kumpiga yeye, bado sijaamua kumpiga. Yaani nasema hivyo kwa maana siku mbili nilizopewa zitakapofika sijampata mwanangu kama nilivyotarajia, kwa kweli sijui nani atakayenishauri kuhusiana na kitu chochote kile.
Na mwanao sasa unavyofikiria labda atakuwa amepona au ndo basi matatizo tu?
Na ndio maana nimekujibu. Siku mbili nilizopewa, nikifika pale mwanangu sijampata au mwanangu katoka labda hajapona yuko na hali ile ile, yule mama sijui ni kitu gani atakachonieleza.
Mama mkwe
Huyo huyo
anamng'ang'ania mtoto, anataka wa nini? Au labda anapata hasira wewe kwa sababu unaolewa?
Ndo sijajua. Na hata kama mimi naolewa, yeye inamuuma nini? Alikuwa anataka aolewe yeye na yule mwanaume au? Sasa kinachomuuma labda angekuwa na mtoto wa kike ningesema mama ananionea hivi, labda anataka mwanae aolewe. Ana mtoto wa kiume tena mmoja, mjukuu wa kiume tena mmoja. Anachong'ang'ania yeye nini? Mimi mume wangu kumtendisha kila sehemu, anataka aolewe yeye.
Ni mambo ambayo yanatushangaza kweli kweli. Ilikuwaje kwaje sasa mpaka sasa yeye mama anafika na mama naye, kwa sababu mama mzazi naye nimekuta analaumu.
Anasema wewe kama mtoto ulikosea kwenda kumpiga.
Mama yangu mimi nishamzoea, ni kawaida yake. Tukikaa wenyewe wawili tunamtendisha yule mama yangu mkwe vibaya vibaya. Ila akifika mbele za watu anataka kujikosha onekane mama bora au mama ambaye labda hivyo. Lakini mama yangu mimi na yeye tunajuana, ni Waarabu wa Pemba. Tunajuana kwa vilemba. Mama yangu mimi na yeye hata akiongea nyie msikilizeni tu, yule ni mama yangu mimi na ndo ninayemfahamu ni mimi. Kwa hiyo mimi na yeye tunajuana. Hata akiongea mwacheni tu aongee, anafurahisha jamii. Kwa hiyo kuhusiana na mimi ili swala langu nilivyoenda, nimefanya maamuzi mimi kama mimi. Sijataka Mama Salama aende kwa sababu nilikuwa najua hii kesi itakuwa ni nzito. Sasa hivi Mama Salama anajilamba kwa kuwa mimi na yeye hatukwenda wote kule. Ndio maana ajikute sasa hivi mwema, mimi ndo mbaya. Lakini hamna hata mwema. Bora mimi niloenda kule nikaambiwa nimemkaba peke yangu, mambo hayajawa mengi kuliko ningeenda na yeye. Mambo yangekuwa mengi na mimi sijayataka hayo. Ndio maana nikamwacha.
Okay. Labda sasa tutegemee nini sasa? Kitu hapa ambacho tunaweza tukategemea kukipata, kwa sababu mama kule maneno yameshaanza kupitishwa kwamba yeye mpaka aombe msamaha ndo haya mambo yawe safi. Na asipoombwa msamaha yeye atajua mwenyewe anafanyaje, na mtoto wewe mpaka leo bado hujampata.
Yeye kama anakaa kwa tegemeo la mimi kumwomba samani labda ndo anirudishie mwanangu. Mimi ninachosema, mwanangu atanirudishia baada ya siku mbili nilizozisema mimi. Najiamini tena vibaya mno. Mimi siombi samahani. Mimi ndo Latifa. Siombi samahani na sina muda mchafu wa kumwomba mtu samahani wala takataka aina yoyote. Siku mbili nilizozipanga mimi na alizozisema yeye nazitegemea na nitazifanyia kazi. Ndani ya siku mbili lazima mimi nifike eneo la tukio. Na asitegemee mimi kumwomba samahani. Ndio hicho tu nataka kumwambia.
Sasa usipomkuta mtoto itakuwaje? Na mtoto bado tunategemea mama yule ndo amemshikilia. Kitokeo umempiga maana inawezekana usimpate kabisa mtoto.
Naamini nampata.
Sasa katokeo usimkute akakwambia bwana njoo baada ya siku nyingine, hata siku mbili.
Naamini mwanangu nampata. Siamini siku mbili wala siku tatu, siambii chochote. Mimi mwanangu naenda namkuta na namchukua.
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni labda hapa. Tunafanyeje?
Kama unataka kufanya kitu, yani mimi ninachotaka kukuambia, wewe kama upo tayari, wewe unaona labda mimi mwanangu sitompata. Mimi ninachokuomba, kama utakuwa na nafasi na kama hutojali, leo ni lini?
Leo ni Jumatano.
Naomba fanya Alhamisi, Ijumaa, si ndio? Naomba Ijumaa ufike. Kama hutojali, ufike uwe live ili ushuhudie mimi mwanangu ninavyompata.
Okay, hawa wakina Mama Salama na mama labda unawaambiaje sasa? Hasa Mama Salama.
Mimi Mama Salama ni rafiki yangu, tunajuana. Nishakwambia Waarabu wa Pemba sisi. Yaani anapokuwa anaongea anajilimbwasa tu. Hapa yenyewe kama kaongea jana ile alivyojiwa, katoka pale na kaja kunitendishia, bwana mimi wale waandishi wa habari unakumbuka jana walikuja unajua kwangu. Nikamwambia mimi sijui. Kaniambia bwana jana walikuja kwangu na mimi nimewambia hivi na hivi na wasolola. Kwa hiyo nyie msitegemee kwamba labda anavyoongea vyote vya kweli. Mimi na yeye tunajuana sisi Waarabu wa Pemba.
Mpo pamoja.
Tuko pamoja na letu ni moja. Mkae mkilijua hilo.
Mama naye
Mama yangu pia nishakwambia sisi Waarabu wa Pemba tunajuana kwa vilemba. Kwa hiyo tunawasolola nyie msiokuwa na kazi za kufanya. Mnakaa kutuangalia sisi, msifanye kazi zenu, ndio hivyo.
lakini sisi ndo tunaonyeshaga hapa mpaka mtu anaenda, unakuta mtoto anaenda kutolewa ndani, kama kipindi kile mtoto ametolewa kwenye joko, unasema tuna kazi na tunakusaidia mwenyewe.
Basi kama hamtojali endeleeni kufuatilia hivyo hivyo, ila sisi tunajuana Waarabu wa Pemba.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na Latifa. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.